Katika hatua iliyochukuliwa kuimarisha nidhamu, chama cha ushirika cha wachimbaji wadogo Mgusu Mine Cooperative kilichopo Geita kimewafukuza wanachama wake 7. Hatua hii imechukuliwa kutokana na madai ya kuendesha vikao vya siri vyenye nia mbaya, kutoa siri za ushirika na kusababisha migogoro ya mara kwa mara. Miongoni mwa walioondolewa ni Mohoja Kiyuga, Masalu Mwinamila, Emmanuel Otang, Mariam Humi, Thomas Stefano, Zuberi Zakayo na Shukuru Buyabali. Uongozi wa ushirika ukiongozwa na Katibu Zakaria Nshoma na Mwenyekiti Masabile Modest uliweka wazi kwamba hatua hii imelenga kudumisha mshikamano na kuondoa changamoto zinazodhoofisha maendeleo ya chama. Mwenyekiti Masabile Modest aliongeza kuwa nidhamu ni msingi wa mafanikio ya ushirika wowote na hatua hiyo inalenga kuhakikisha kila mwanachama anaendeleza maadili ya ushirika. Afisa ushirika wa manispaa Geita Dola Mwabeza aliwashauri wanachama kupiga kura za wazi kuidhinisha uamuzi huo. Alihimiza umuhimu wa kuimarisha mshikamano na uwazi ndani ya chama. Hii ni News Update Media.
Chama Mgusu Miners Cooperative Society Limited. Bodi ya Mgusu Miners ilipokea taarifa kutoka kwa wanachama kuwa kuna baadhi ya wanachama wenzetu wamekuwa wakiendesha vikao vya siri usiku ambavyo havina tija kwa Mgusu Miners. Wanataka kuhatarisha usalama wa Mgusu, ikiwezekana tufutiwe chama na leseni za uchimbaji, yani PML, kwa maslahi yao binafsi. Baada ya kuwabaini, bodi ilichukua hatua zifuatazo. Moja, bodi ilikaa kikao chake cha tarehe 13 mwezi wa pili 2024. Katika ajenda namba 2, wajumbe waliazimia kuwasimamisha wanachama 7 kwa mujibu wa masharti ya chama ya mwaka 2012 na marejeo yake ya mwaka 2020 kama inavyosomeka ibara ya 23 kifungu kidogo cha pili kifungu J kwenye mabano kwa mujibu wa sheria namba 6 ya mwaka 2013 na kanuni ya 39 kifungu kidogo cha pili ya mwaka 2015 na masharti ya chama ibara ya 23 kifungu kidogo kifungu cha 3 kifungu A na B, pia ibara ya 16 kifungu E na wajibu wa mwanachama kanuni namba 33 ya vyama vya ushirika ya mwaka 2015 ibara ya 16 kifungu cha pili kifungu kidogo C hadi F. Baada ya bodi kujiridhisha, iliwaandikia barua tarehe 15 mwezi wa 7 2024 ikieleza na sababu za kuwasimamisha kila mmoja na sababu zenyewe. Moja, kutokuwa uaminifu kwa kutoa siri za chama na kuzipeleka kwenye uongozi wa CBO namba 011930. Mbili, kuwa wasumbufu ndani ya chama, wazushi na wachonganishi wa chama, viongozi wa serikali na bodi na wanachama. Tatu, kuwa chanzo cha migogoro isiyokoma na kuharibu taswira ya Mgusu Miners kwa kuonekana chama chenye migogoro mingi inayohatarisha kufutiwa usajili na kunyang'anywa kwa leseni za uchimbaji madini. Nne, kushindwa kukubaliana na masharti ya Mgusu Miners pamoja na maazimio ya mikutano mikuu ya wanachama wanapoamua jambo lolote. Hivyo wenye mamlaka ya kuwafuta wanachama ni mkutano mkuu.
Wamekuwa kuna vijana humu wamo humu, wamechochewa sana na hawa wazee. Vijana mmekaa tu, sisi tumeshaisha, nyinyi hiki ni cha kwenu, shauri yenu, mlima umeuzwa, badala muandamane tukachome ofisi. Wote hapo wanachama mnajua kauli za hawa na kuwasimamisha hawa, sio kwamba ni hawa tu, wako wengi, ila tulichukua kwanza wale vinara. Unaona, unajua unapotaka kwanza kutibu tatizo usianze na yule aliyoko chini, anza na ile kichwa. Unapomkamata jambazi amekuja kwako na silaha, lazima umuulize nani mdhamini wako, yule ndio uanze naye. Kwa hiyo baada ya kuona sisi limekuwa ni shida, sio mwaka mmoja, miaka mitano sisi tukiwa kwenye bodi, nje na bodi yangu, niseme tu nje na bodi yangu, humu kuna uongozi mbalimbali umepita, lakini kuna timu hapa na baadhi wamebaki, yenyewe ndio wenye ushirika. Wakitaka jambo lolote lile, kuna mtu anafunga safari hapa anaenda Dodoma bila hata kuchangiwa hela, anakuambia nimekuja kama mwana ushirika. Ukimuuliza ulitumwa na nani?
Nilienda kama mtetezi wa wachimbaji. Kwa hiyo mimi ninachoweza kukielekeza kitu kimoja, siwashindikizi wanachama kwamba hawa watu mwafute, ila ninachokiomba hawa watu mchukue maamuzi, kama ni ya kuwapa faini au nilikoje, kama ni kuwasamehe, ni nyinyi wenye maamuzi. Lakini hawa ndio taswira wanaivuruga chama hawa, na ninachokisema sio kwamba nakisema mimi, hata nyinyi ukweli wake mnaujua. Unaona, imekuwa chanzo CBO, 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 lakini ukweli ndio huo. Kwani nani ajui hawa jamaa wanakaa, japokuwa wanasema ushahidi nini nini. Hawa watu waliitwa kwa RCO baada ya kutishia amani ya Mgusu. Wanawaambia vijana wakachome kireda kule nyuma. Hakuna ambaye hakuchukuliwa maelezo, hata bodi nzima ilihojiwa, hata watendaji hapa walihojiwa.
Matendo yao jamani, tumechoka. Wanachama hamujui, wanachama hamujui. Hatutaki kupendelea mtu ambaye anaweza kaua ushirika wetu. Tulikofika tumefika mbali.
Zungumza hivyo, huyu hapa mzee Bayani na timu yake tuliwasimamisha hawa wazee, tuliwafukuzisha nao, na hawa natakiwa tuwafukuzishe, warudi upya kuomba. Kila mmoja ajue sababu yake kwamba unataka kwani mtu akuja hapa mbele wala kuomba msamaha, unasema kama unataka unifukuze, tunafukuza.
Ikiwezekana tuwape muda wa kuendelea kujitafakari, kujiuliza wapi wamekwama. Baada ya hapo watatuletea barua ya maandishi kwamba kutokana na majadiliano, kutokana na yale tuliyoyafanya, ama kwa kuelewa ama kwa kutokuelewa, tumejisahihisha.
Wajumbe au wanachama waliopendekeza kwamba hawa ndugu zetu hawa wasamehewe ni wanachama 76. Wanachama, lakini waliopendekeza kwamba hawa wanachama waondolewe kwenye ushirika ni wanachama 191. Kwa matokeo hayo ni kwamba wale wajumbe kwa maazimio yenu wamefanya nini? Waondolewa. Na wao kama wanajisikia, utaratibu ni kwamba kama wataamua kukata rufaa, watabidi wakate rufaa ofisi ya mrajisi msaidizi mkoa.